Hawa wenzetu wamefariki wakiwa kazini. Kwa sisi kama viongozi wa serikali tunaita hawa ni makamanda. Waliofariki ni makamanda ambao walikuwa wanaipigania nchi yao. Walikuwa wanapambana ili tuweze kupata vituo vya afya. Walikuwa vitani ili tuweze kujenga mabarabara. Walikuwa vitani kwenye mapambano kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata dawa. Walikuwa vitani ili watoto wetu waweze kusoma bure. Walikuwa vitani ili nchi iweze kwenda na ofisi zote ziweze kutekeleza majukumu yake. Kwa hivyo sisi kwetu kama mkoa tunasema hawa ni mashujaa, hawa ni makamanda. Na ndio maana tunawaombea wapumzike kwa amani. Kazi waliokuwa wanaifanya ilikuwa ni kazi njema zaidi.
Kamishina Mkuu na uongozi wote wa Mamlaka ya Mapato, kwa niaba ya watumishi wote, wanatoa pole sana kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Ajili ya kuamkia tarehe 23 Agosti, akiwa katika utekelezaji wa majukumu yake ya kazi, alipata ajali mbaya ya gari iliyosababisha kifo chake. Marehemu alikuwa mchapakazi na mwenye utayari wa kufanya kazi katika mazingira yoyote. Hakika marehemu ameacha pengo kubwa kwa mamlaka. Hassan Haji alizaliwa tarehe 18 Oktoba mwaka 1995 huko mjini Magharibi, Unguja. Mwaka 2011 alijiunga na shule ya sekondari ya Benbela ambako alihitimu kidato cha 4 mwaka 2014. Mwaka 2016 alijiunga na chuo cha kodi na kupata Basic Technician Certificate ambacho alihitimu mwaka 2017. Mwaka huo huo alijiunga na stashahada ya Customs and Tax Management na kuhitimu mwaka 2019. Mwaka 2020 mwezi Septemba aliajiriwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kama afisa forodha daraja la pili mkoani Mbeya.
Ya Shekhe wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Msafiri Alias Njalambaha, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mbeya BAKWATA, nichukue fursa hii kwa niaba yake kutoa salamu za rambirambi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, lakini pia kwa uongozi wa TRA Mbeya, lakini pia kwa familia za marehemu zetu hawa, lakini pia kwa waombolezaji wote ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya ibada hii fupi ya kuwaombea ndugu zetu hawa. Vitabu vitakatifu huwa vinatuambia kwamba afae katika majukumu yake anakufa kifo bora miongoni mwa vifo vilivyokuwa bora.
Wote tunakufa, lakini yale mazoea ya kuishi roho zinauma. Kwanza ninashukuru Mungu kwamba poleni kwa wote wafanyakazi ambao mmepotelewa na ndugu zenu, wafanyakazi bora. Pili, nasema poleni sana kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania ambao tumepoteza vijana ambao bado ni wadogo. Mungu aendelee kuwafunga mkanda. Tatu, nasema poleni sana kwa wafiwa ambao wameacha watoto wadogo, kwa familia ndogo, Bwana watia nguvu. Nasi tumehuzunishwa katika hali ya kupoteza vijana wetu, lakini Biblia inasema ya kwamba aliyezaliwa mwanamke maisha yake ni mafupi.